Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Ostazi Juma na Msoma ameichukua akili yake akaiweka pembeni kwanza, akashumu hajui upesa na uwezo wa DiamondPlatnumz, then akatupia madongo, akampiga majungu bila kuogopa ya kwamba ana uwezo wa kumwajiri ama na pesa kiasi gani. Amejisaulisha kama DiamondPlatnumz anamiliki Rolls Royce, kambidi ampige kidogo kwenye mshono. Na kumbuka Antonio Nugaz anasema tunapiga pale pale kwenye mshono, na Ustazi Juma akamwambia kwamba DiamondPlatnumz bwana alivyomwambia vyote ni lazima niweze kuinform by the way straight kutokea hapa HBTV. Mambo yanazidi kuwa mazito, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna sura ambayo inakupita. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha na kusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24, na niko tayari kumsogeza Ustazi Juma na Msoma, mzee wa kurusha madongo kwa DiamondPlatnumz. Na hapa lazima leo mweze kujua nini na nini ambacho Ustadhi leo amekiongea. Shehe wetu, ebwana, kuna nini? Hebu tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninajua unajua, na kama haujui basi utakuwa unafahamu from this time around. Ustadhi Juma na Msoma ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wameibuka, wanapiga majungu, wanatupa mishare, na DiamondPlatnumz kama ni kukwepa basi da, sijajua tumpe uwezo gani wa kukwepa mishare, kwa sababu wanapiga majungu, wanatuma mawe, imekuwa ni hatari. Yani mvua ya matusi, mvua ya mawe, mvua ya kila kitu kwa DiamondPlatnumz sasa hivi. Oh, anabudi kuzoea tu, kwa sababu watu ni wengi, wanaompiga majungu ni wengi, na watu ambao huenda wampendi ni wengi, lakini pia inaaminika ni majungu ya kibiashara. So you never know, maybe timu ya pili kule inahakikisha kwamba DiamondPlatnumz anapigwa majungu na wanakuwa wakubwa pia. Nimetazama namna ambavyo Ustadhi Juma namsoma namfahamu, sasa hivi ana account ya Instagram ambayo ni kubwa tu, na namna ambavyo nilikuwa namfahamu before, sasa hivi account yake ya Instagram pia anatumia jina Ustadhi Juma na Msoma. Inaonekana sasa hivi ana management behind. All the way kutokea Dar es Salaam ni kwamba Ustadhi Juma na Msoma ameamua kujifungua, akajiripua, akamchapa maneno DiamondPlatnumz. Anamwambia hivi, iwapo wewe una pesa na unasema una mihela, unawezaje wewe kumwita mtu kwenye kituo chako cha redio na unajua ana uwezo mkubwa tena kwa mbwembwe nyingi kama ulivyofanya, halafu tena unamwacha eh? Unamwachaje Maulidi wa Kite? Unaanzaje kumwacha mtangazaji kama yule ambaye tunajua kwamba ni mtangazaji mzuri, ana uwezo mzuri, watu wana appreciate yani kazi yake ni kubwa sana, ni miongoni mwa watu ambao wakisimama na kuonesha uwezo wao. Of course karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye anakuwa anapata nafasi ya kuweza kusikiliza masuala ya mpira na appreciate na kusema yeye huyu ni miongoni mwa watangazaji wale ambao tunasema ni watangazaji babu kubwa. Kwa hiyo ni mtangazaji ambaye inabidi apewe heshima yake ya kipekee. Ni moja kati ya watangazaji ambao appreciations zinakuwa ni kubwa na hawajawahi kuangusha watu, na kwenye kazi anafanya kwa ukubwa, kwa ubora. Utamsikia pa amepanda ndege huko nchini Marekani, mara pa amepanda ndege huko nchini Uingereza, lakini utamsikia pa kutokea California. Hii ni habari ya mchezo bwana, mambo yameshakuwa ni mazito bwana. Unaambiwa kuna mtu ametikiswa pale Simba, unaambiwa bwana, siku hizi hatujajua atakuwa ni msemaji wa timu gani. Anazungumzia mbele, kazi zinaendelea kutokea Wasafi, mambo yanajipa, na amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapeleka habari kwa vile ambavyo yeye anakuwa anatamani kuona habari zinaenda. Amekuwa akisikika hivyo. Mimi nikasema okay, kama mambo yako hivyo basi wacha na sisi tuwafahamishe wana HAS_BILLION waweze kutambua kwamba leo hii Ustadhi Juma na Msoma ameamkia upande wa kushoto, amepiga majungu, akashusha marungu, Akamwambia DiamondPlatnumz aache kutupostia macheni ambayo hayaeleweki, macheni ya ajabu, yana sura za ajabu, eh? Macheni eti yana meno alafu meno yamemeza neno Simba. Cheni gani hiyo? Of course, kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuiona cheni mpya DiamondPlatnumz, it is another level. The chain is a chain of another level. Ukiitazama ile chain utasema da, yani kama ni hela bwana, ukishakuaga na hela zinakupeleka kufanya vitu ambavyo unajua mwenyewe. Ile ni cheni ambayo ina madude kama matatu, lea kama tatu ambazo nimeziona haraka. Nikasema ni moja kati ya chain ambazo sina budi kuishana mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ile chain pia. Lakini pia sina budi kuweza kuongea na mwana HAS_BILLION nimuulize, je, ameiona picha ya simba kwenye ile cheni? Mwana HAS_BILLION amepata nafasi ya kuweza kutazama yale meno ya ile cheni, kwa sababu ukinyofoa ile chain ina kipati hivi kimeandikwa Simba, ukakinyofoa ukaangalia, utaona meno fulani hivi ya mnyama simba. Simba kama simba, wametengeneza meno fulani hivi ya simba kwa ndani, na ukiangalia vizuri unaweza ukaogopa. Lakini pia ukaigeuza kwa nyuma ukatazama vizuri, utakutana na picha DiamondPlatnumz fulani hivi. Hii bwana ni picha ambayo kwa wale ambao waliwahi kupata nafasi ya kuweza kuiona, ni picha ambayo aliipiga akiwa amevaa mavazi mekundu fulani hivi na miwani fulani hivi. Picha halisi OG iko hivyo. Wale ambao lakini walipata nafasi ya kuweza kuiona wanaweza kusimama na kuweza kuizungumzia. Ni moja kati ya picha ambazo DiamondPlatnumz anazipenda, na naona pia ameenda kwenye level nyingine ya kuifanya kwa sehemu mojawapo ya picha ambazo ametengeneza cheni ambayo yeye anaipenda pia, na anakuambia kwamba ile cheni is OG, ni cheni OG na ni miongoni mwa cheni kubwa sana. Sasa Ostadhi Juma na Msoma akaja kumbamiza DiamondPlatnumz mara baada ya DiamondPlatnumz kusema kwamba jamani, hii ni cheni ambayo nimeinunua, na akiangalia sasa namna ambavyo cheni inaonekana, Ostadhi Juma na Msoma pale ndo anapagawa kabisa, anakuambia acha uongo wewe, acha kutongopea kila siku, sisi tumeshabutuka, hatuko tena kama ilivyokuwa before. Mimi nikasema mwana HAS_BILLION, kwa upendo ambao ninao juu yako, basi nitahakikisha kila story ambayo nimeipokea kuhusiana na Juma na Msoma lazima iwe na kufikia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea na bado story kama hizo pia hujazipokea, cha kufanya hakikisha unakuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kufanya hivi, halafu nikupeleke pia kwenye story ya Ostadhi Juma na Msoma alivyoiongea pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ehe. Mambo ndo kama hivyo. Ostadhi Juma na Msoma hahitaji masiara kabisa tunapozungumzia mambo ya vyeni na DiamondPlatnumz, usimchanganye kabisa Ostadhi Juma na Msoma. Anakuambia yeye haelewi unachokiongea, eti cheni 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 gani unamwacha Mau Kite? Cheni gani unamwacha Mau Kite? Anaondoka halafu anasema una hela. Hii, mambo ni mazito. Mimi nitaendelea kukuweka karibia na kila habari ambayo nitakuwa nimeipokea kuhusiana na Ostadhi Juma na Msoma mwana HAS_BILLION. Wewe ni kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION masaa 24, yani hapa kila kitu ambacho itakuwa imejitokeza utakuwa unakipata straight kabisa kupitia simu yako. Make sure umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele, hakuna sona ambayo itakupita. This is 24/7 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.